وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allahu jalla waala na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni kama ambavyo napaswa kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mcheni Mola wetu ipasavyo ili tufanikiwe hapa duniani na kesho akhera. Ndugu zangu Waislamu, ha nahnu qad istaqbalna aman hijriyan jadida, tayari sisi tumeshaupokea mwaka mpya wa Kiislamu. Wa waddana aman madha, na tumeshauaga mwaka ambao uliopita, mwaka 1447, na hivi sasa tuko mwaka 1448. Basi tumuombe Allah azza wa jalla an yataqabbala minna salihal a'mal, atutakabalie matendo yetu mema tuliyoyafanya na yale ambayo tutakayoyafanya, wa an yatajawaza anna ma hasala min at-tafriti wal ihmal, na atusamehe sisi yale tuliyoyakosea katika maneno na vitendo na ambayo tumepuuza ndani yake. Ndugu zangu Waislamu, inna ta'aquba as-sinina wal a'wam min ayati llahi dalla ala qudratihi, hakika kubadilika kwa miaka na nyakati hii inaonyesha uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala na kudra zake ambazo hazina pingamizi, kama alivyosema jalla wa ala, wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara au arada shukura, na yeye ndiye Mola ambaye amejalia usiku na mchana kuwa ni vitu vyenye kupokezana, kikitoka hichi kinaingia hichi na kinaingia kile. Liman arada an yadhakkar, kwa yule ambaye ametaka kukumbuka, au arada shukuran, au akataka kumshukuru Mola wake. Ndugu zangu Waislamu, kuingia kwa mwaka mpya wa Kiislamu kunatukumbusha tukio kubwa kabisa, tukio la hijra ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka Makka kwenda Madina. Makka ambapo alipokuwa akidhalilishwa yeye na masahaba zake kwa aina mbalimbali za adhabu na mateso, mpaka akawaamrisha masahaba wakahamia Habasha katika hijra ya kwanza, lakini pia akawaamrisha katika hijra ya pili wakaelekea huko huko Habasha. Lakini hijra ya tatu Allah subhanahu wa ta'ala akamruhusu kuhamia Madina. Lakini pamoja na hivyo alifanya matayarisho na alijipanga na akafanya kila aina ya sababu ili afanikiwe katika kuifanya hijra hii ya kuelekea Madina. Bila shaka katika sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yameelezwa kwa kiupana kabisa. Lakini pamoja na kufukuzwa na kuindwa na Makureish, Allah subhanahu wa ta'ala alimhifadhi mtume wake kwa muda wa siku 3 katika Ghar Ath-Thawri, lakini pia akateremsha miujiza yake inayojulikana ya njiwa na buibui, na Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha hifadhi yake. Baada ya hapo akaelekea Madina. Haya yote ndugu zangu Waislamu yanaonyesha uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala wa kuwanusuru waja wake wema pale ambapo wanapoonyesha udhalili wa kuhitaji msaada wake jalla waala. Baada ya tukio hilo la hijra, ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofanikiwa sasa kuasisi nchi ya Kiislamu na dola ya Kiislamu ambayo imeeneza nuru yake ulimwenguni kote. Na ndiyo maana Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akalichagua tukio hili la hijra kuwa ndio tukio linalozingatiwa kuanza na kumalizia mwaka wa Kiislamu, pale ambapo alipopelekewa ile fikra ya kuanzisha na sisi Waislamu miaka yetu, ndipo alipoamua hivi. Wapo walioleta fikra ya kwamba tuanze mwaka wa Kiislamu kwa kuzaliwa Mtume sallam, wengine kwa kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wengine kwa kupewa utume Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini fikra iliyo Kuwa ameipitisha Sayyidina Umar ilikuwa ni hii ya hijra. Tuanze kuhesabu mwaka kuanzia hijra ya Mtume sallam, liannahu huwa alfaisal wa huwa alladhi farraqa baina alhaqi walbatil. Hijra ndiyo ambayo iliyotenganisha baina ya haki na batil, na tunaendelea hivyo mpaka hii leo. Ukiingia Muharram, basi unaingia mwaka mpya wa Kiislamu. Sasa ndugu zangu Waislamu, afdalu ma nurahibu bihi amana aljadid, jambo kubwa zaidi ambalo tunapaswa tuupokee huu mwaka mpya, tunapaswa tuupokee bilmuhasaba, kwa kujitathmini na kujihesabu, kama ambavyo alivyosema Jalla waala, ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, enyi mlioamini mcheni Allah na iangalie kila nafsi ni kitu gani iliyojiandaa kwa ajili ya kesho. Na tukaambiwa kwamba hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, zihesabuni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa, wazinuha kabla an tuzanu, na zipimeni kabla hamjapimwa katika mizani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tujitathmini, tujitathmini, na hiyo ndiyo hijra yenyewe, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, walmuhajiru man hajara ma naha Allahu anhu, mhamaji wa kweli ni yule ambaye amehama yale mambo aliyoyakataza Mola wake. Huyu ndiyo mhamaji wa kweli. Na hijra haijamalizika kwa kufunguliwa Makka, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tanqati'u alhijratu hatta tanqati'a at-tauba, haitomalizika wala kukatika hijra mpaka ikatike toba. Wala tanqati'u at-taubatu hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha, na wala haitokatika hiyo toba mpaka jua lichomoze kutoka magharibi. Badala ya kuwa sasa hivi linachomoza kutoka mashariki, lije lichomoze kutoka magharibi, na hiyo ndiyo dalili kubwa miongoni mwa dalili za Kiyama. Kwa hiyo hijra yetu sisi ni ipi? Hijra yetu sisi hiya alhijratu min halin ila hali, ni kutoka katika hali moja kwenda katika hali nyingine. Tutoke katika hali ambayo ni mbaya twende katika hali nzuri. Kama mtu alikuwa katika hali mbaya, pengine kumshirikisha Mola wake, basi ahamie katika hali ya kuachana na shirki na kuingia katika tauhid. Kama mtu alikuwa na maasi aina mbalimbali, basi afanye hijra kuyahama maasi hayo, ahamie katika hali ya uchamungu na kumwabudu Mola wake. Lakini kama mtu alikuwa katika hali nzuri, anajitahidi kusali swala tano, anajitahidi kufanya mambo ya lazima, basi ahamie katika hali iliyokuwa ni nzuri zaidi ya kuongeza na mambo ya sunna na mambo mbalimbali ya khairat, ili Muislamu awe anafikia katika kile kilele cha uchamungu, kama ambavyo inavyojulikana kwamba Uislamu ni hatua ya mwanzo, ni daraja ya kwanza ya dini, almartabatu alula min maratibi din alislam. Alafu inakuja baada ya hapo martabatul iman, daraja ya iman. Alafu inakuja martaba ya ihsan, nayo ikifikia daraja hiyo mtu unakuwa kama unamuona Mola wako kabisa, kama alivyosema Mtume sallam, an ta'budu Allah kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ihsan ni kumwabudu Allah kama unamuona, kutokana na ile yakini na imani kuwa ni kubwa moyoni. Kama humuoni, basi tambua ya kwamba yeye anakuona. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kuingia kwa mwaka mpya tusifurahi tu, bali tuhuzunike zaidi, kwa sababu tunakaribia katika makaburi yetu, kama alivyosema msemaji, inna lanafrahu bil ayami naqta'uha wa kullu yawmin madha yudni min al ajali fa'mal li nafsika qabla al maut muhtasiban fa innama ar-ribhu wal khusranu fil amal. Sisi huwa tunafurahikia masiku ambayo tunayoyakata, lakini kumbe kila siku ikienda ndiyo inakusogeza na ajali yako na kifo chako. Basi fanya matendo mema huku ukifanya ihtisabu, ukitaraji malipo kutoka kwa Mola wako. Fa innama ar-ribhu wal khusranu fil amal, kwani hakika faida na hasara zote zimefungamanishwa na matendo yetu sisi Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, kuingia kwa mwaka mpya umeingia kwa kuingia kwa mwezi wa Muharram, na mwezi huu ni miongoni mwa ile miezi mitukufu ambayo Mola wetu ametuambia kwa kusema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu katika miezi hiyo nafsi zenu. Kwa hiyo tumekatazwa kumwasi Mola wetu katika miezi hii kwa sababu ya uzito wa maasi ndani yake, kama ambavyo ulivyo uzito wa mambo mema ndani yake. Mambo mema yanakuwa ni mazito katika miezi hii mitukufu, kadhalika na mambo maovu yanakuwa ni mazito. Kwa hiyo tunapaswa tujichunge zaidi kuliko tulivyokuwa tunajichunga katika miezi mingine. Na bahati nzuri hii miezi mitatu yote iliyofululizana ni mitukufu, tokea Dhulqaada, Dhulhijja uliopita na huu Muharram ambao tuko nao. Kwa hiyo ni miezi ya kujipika zaidi katika uchamungu. Na katika matendo ambayo yana nafasi kubwa katika mwezi huu ni kufunga, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, afdalu siyami ba'da Ramadan shahrullahi almuharram, funga bora zaidi baada ya kupita funga ya Ramadhan ni kufunga katika huu mwezi wa Allah ambao ni Muharram. Kwa hiyo tukithirishe sana kufunga katika mwezi huu. Ikiwa mtu ana madeni, basi ni mwezi mwafaka wa kulipa madeni yake. Kama hana madeni, ni mwezi wa kukithirisha sana funga katika mwezi huu, kwa sababu funga yake ni bora ukiachia au ukimaliza tu funga ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo tumuombe Allah Jalla waala atuwafikishe katika kila la kheri na atuepushe na kila la shari, atutilie baraka katika miji yetu na nchi yetu, na awape hidaya na taufiki viongozi wetu, watuongoze katika kheri na salama, lakini pia atunusuru kutokana na majanga mbalimbali ya ulimwengu. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wallahu tabaraka wa taala yaqul وبقوله يهتدي المهتدون وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله الداعي إلى رضوانه، وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mola wetu mtukufu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni tena juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo ninapaswa kuihusia nafsi yangu katika hilo. Ndugu zangu Waislamu, katika mwezi huu wa Muharram kuna siku kama inavyojulikana inaitwa siku ya Ashura, siku ya mwezi 10, siku ambayo najja Allahu fihi Musa wa qaumahu wa aghraqa Fir'auna wa qaumahu, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimuokoa Nabii Musa na watu wake na akamghirikisha na kumwangamiza Firaun na jeshi lake kupitia baharini. Ni siku adhim, yaumun min ayamillah, ni siku miongoni mwa masiku ya Allah matukufu, siku ambayo kuifunga ina fadhila za kusamehewa dhambi za mwaka mzima, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, siyamu yaumi ashura Ahtasibu ala Allahi an yukaffira as-sanata allati qablaha, funga ya Ashura nataraji kwa Allah kwamba mtu atasamehewa dhambi za mwaka uliopita. Kwa hiyo hizi ni fadhila kubwa, tusikubali ndugu zangu zitupite fadhila hizi. Na katika zama za ujahilia walikuwa wakiifunga siku hii. Kana yaumu Ashura tasumuhu Quraishun fil jahiliya, walikuwa majahilia wakiifunga siku hii. Sasa alipofika Mtume sallam Madina, samahu wa amara bisiyami, aliifunga na akawaamrisha masahaba kuifunga funga hii, na ilikuwa ni fardhi. Sasa ilipokuja fardhi ya Ramadhan, sasa hii ikaja sasa, faman shaa samahu wa man shaa taraka, ikawa ni khiari, lakini ni sunna iliyosisitizwa kwa Waislamu wote. Lakini pia ndugu zangu Waislamu, ni vyema kufunga siku moja kabla yake, kama ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, la in baqitu ila qabilin la asumanna at-tasi, ikiwa nitabakia mpaka mwakani basi nitaanza kufunga mwezi 9 na mwezi 10, yani Tasua na Ashura. Hii ni kwa nini? Kwa sababu aliwakuta Mayahudi wakiifunga siku hii, naye Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwenda kinyume na Mayahudi katika kila kitu kinachowezekana kwenda nao kinyume. Kwa hiyo ili kwenda kinyume na Mayahudi ambao nao wanaifunga siku hii, basi ni vyema kufunga mwezi 9 na mwezi 10. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipupia kuifunga sana siku hii, kama ambavyo anavyosema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, ma raaitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yataharra siyama yawmin faddalahu ala ghairihi, sijawahipo kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam hukimbilia kufunga siku ambayo ameifadhilisha zaidi kuliko nyinginezo, illa hadha al-yawm, isipokuwa siku hii, yani anakusudia siku ya Ashura. Kwa hiyo wanazuoni wakaweka daraja za kuifunga siku hii, wakasema daraja ya kwanza an yasuma at-tasi'a wal ashir, ni kufunga mwezi 9 na 10. Hii ndiyo bora zaidi. Lakini mtu akiikosa daraja hii anakwenda daraja ya pili kufunga al-ashir wal-hadi ashar au Ashura wal-hadi ashar, kufunga mwezi 10 na mwezi 11. Lakini ikiwa hakuweza kabisa, basi atafunga siku ya mwezi 10 tu peke yake. Kwa hiyo ni vyema tukaipata ile daraja ya kwanza ili tukasibu sunna, lakini pia tukenda kinyume na Mayahudi. Lakini pia anasema wanazuoni kwamba hata ikiwa una deni, basi wewe nuia kulipa katika siku ile, basi hiyo yujzikuhu dhalik, linamtosheleza yeye jambo hilo. Lakini vile vile ndugu zangu Waislamu, siku hii ya Ashura laisa yaum alhuzni wattarah, sio siku ya huzuni. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukufundisha au hajatufundisha sisi kuhuzunika na kuonesha huzuni na kujidhuru na kuwadhuru na wengine, kwa sababu Uislamu sio dini ya huzuni, bali Uislamu ni dini ya kati na kati. Na siku hii ni siku kama tulivyotangulia kusema, ni siku ambayo aliyookolewa Nabii Musa. Kwa hiyo haipaswi kwamba tuwe na furaha sana wala kuwe na huzuni sana, bali ni siku tuliyofundishwa kwamba tuifunge na tukithirishe kufanya ibada, kwa sababu ni siku katika masiku matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunapaswa kwamba tufuate mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuiadhimisha siku hii na kuadhimisha mwezi huu, ili tuweze kupata mafanikio yetu ya hapa duniani na kesho akhera. Tumwombe Allah jalla waala atuwafikishe katika kheri na atujalie tuwe min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tumwombe Mola wetu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika kila la kheri na atuepushe kutokana na kila la shari, na kila ambaye mwenye shida yake na dhiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala amtatulie katika shida hiyo, hasa katika siku hii tukufu ya Ijumaa ambayo ndani yake kuna siku na wakati ambao dua hazirudi ndani yake. Tumwombe Allah jalla wa ala atuwafikishe katika kila la kheri.
ثم اعلموا أن الله أمركم بأمر قد بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون، فقال قولا كريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين، اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم اجعل هذا البلد بلد زنجبار وتنزانيا عموما بلادا آمنة مطمئنة سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أصلح أئمتنا ولاة أمورنا، خصوصا منهم رئيس زنجبار دكتور حسين علي mwinyi. اللهم وفقه للعدل، اللهم اجعله من الراشدين. اللهم خذ بيده إلى البر والتقوى، اللهم أصلح له البطانة، اللهم هيئ له البطانة الصالحة التي تدله على الخير وتعينه عليه يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح اللهم ولاتنا ولاة أمور المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا مفرج الهموم فرج همومنا، اللهم يا منفس الكروب نفس كروبنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا معيونا إلا نصرته، ولا مسحورا إلا فككت أسره وسحره يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم، واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما.